Wewe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yesu sio hadithi, mtu wa Mungu. Yesu sio hadithi. Yesu ni uhalisia. Yesu ni uhalisia. Ukisema Baba, katika jina la Yesu, mwanao niko hapa. Mbingu zinatumwa, jeshi linatumwa.
Amen. Amen.
Mtazameni mwanangu, mtazameni mwanangu, hakikisheni haguswi, hakikisheni haguswi.
Amen. Amen.
Unakaa kizembe, utachelewa, tunaondoka sisi.
Amen. Ah. Bisa.
Haleluya.
Amen.
Wewe jiulize, Mungu anamwambia shetani, nenda kaguse mwili wote wa nani? Wa Ayubu, ila usiguse nini? Roho yake. Swali ni hili, shetani aligusa?
Kugusa.
Kwa nini? Mbingu zimeamua wewe.
Ah.
Unacheza na Yesu wewe? Unamjua Yesu wewe?
Namjua
Mwanaume wa mwanaume ambaye aliingia kuzimu. Siku hizi kuna walokole ambao wanasema shetani na kukanyaga kwa jina la Yesu. He? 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 He. Namkanyaga shetani. Ha? Ha? Unamkanyaga shetani, umemwona wapi? Watu wangu wanaangamizwa.
kwa kukosa maarifa.
Wewe nikupe akili mwanangu, pone.
Amen.
Biblia inasema hivi, Yesu alipokufa akazikwa. Watu wanajua Yesu alikaa wapi? Kaburini.
Kaburini.
Yesu hakukaa. Naomba ingaje. Yesu alifanyaje? Alienda zake wapi? Kuzimu. Akamnyang'anya shetani nini?
Funguo.
Za nini?
Funguo za mamlaka.
Za nini?
Za mamlaka.
Haya, shetani ana mamlaka kwako?
Hana.
Anayo.
Hana.
Kinachokufanya maskini nini? Umekosa nini?
Maarifa. Maarifa.
Wewe unamlaumu shetani wa watu. Yaani shetani ameshafungwa. Kwa hiyo Yesu hakumfunga vizuri. Wewe unamfunga vizuri leo. Na kufunga shetani kwenye biashara yangu, na kufunga. Acha ujinga wewe, tafuta maarifa.
Amen.
Yaani una Yesu afu unamwogopa shetani?
Mm.
Una Yesu unamwogopa shetani?
Mm. Mm.
Yaani ukiingia namna hii, ukiingia tu sehemu, watu wajue kwamba kuna mtu ameingia tofauti.
Kabisa kabisa.
Cheza na Yesu wewe. Mwambie jirani yako, mwambie cheza na Yesu wewe.
Cheza na Yesu wewe.
Yesu alishangaza jambo. Watu wamekaa ndani, wanazungumza kwa habari yake. Watoto wake wa kiroho wale wamekaa wanaona Yesu ameacha yatima, alafu wakawa wameketi katikati ya mkutano wao, wanashangaa jamani yuko pale. Alafu anasema it is I, ni mimi Yesu. Wanajiuliza ameingia ingiaje? Kwa hiyo kumbe kwenye biashara zao watashangaa unaingia unapenya. Mahali ambapo hakuoni ukipenya, watakuona ukipenya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amina. Amen.
Amen. Hawezi kuishia njiani. Yeye aliyeanzisha kazi nzuri juu yako ataitimiza. Usiogope mtu wa Mungu. Majaribu yanapokuja, wewe jiambie tu jambo moja, yanakuja ili yaniinue tena.
Amen. Amen.
Siwezi kuogopa jaribu kwa sababu linakuja kwa wakati wake.
Amen.
Nikilishinda hili siwezi kubaki kama nilivyo hata. Natamani jaribu lije niende hatua ya pili.
Amen.
Amen. Kara wasakata.
Hey!
Rebo shakaya mai.
Yes!
Cheza na Yesu wewe.
Chezea Yesu.
Wacheza na Yesu wewe.
Chezea Yesu.
Humjui Yesu, acha nikwambie, Yesu katikati ya watu walikuja pale wakataka kumkamata. Walipofika pale ili wamkamate, wakashangaa anatoka katikati yao, anatoka katikati yao. Wanajiuliza, tunakuja kumkamata, mbona tumkamate? Ametoka katikati yao. Ndivyo na wewe utakavyotoka katikati ya wachawi, ndivyo na wewe utakavyotoka katikati ya maadui zako, ndivyo na wewe utakavyotoka katikati ya changamoto zako, katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Ukimjua Yesu unacheka tu. Ukimjua Yesu una smile tu. Yaani huwezi kuogopa.
Kabisa.
Eti mlokole anauliza, nataka nikafungue biashara pale. Naambiwa, ule mtaa una wachawi. Basi. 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 Haleluya. Haleluya.
Amen.
Utakuwa mtu wa ajabu. Utakuwa mtu wa ajabu sana. Shika, shika. Amen. Mtu ambaye amemjua Yesu vizuri, akisikia huu mtaa una nini? Una wachawi. Ndio anasema okay, nakuja.
Akuja.
Nakuja. Unajua anachokifanya?
Mm.
Anaenda tu.
Mm.
Anaweka dili lake vizuri na Mungu.
Mm.
Baba, nimeona eneo moja hivi ni zuri. Yaani nimesikia kuna wachawi wachawi. Na mimi ninachojua ni kwamba we baba yangu ni zaidi ya wachawi wote. Mimi naenda kufungua biashara pale. Ukinifanikisha nikatoboa kwenye biashara yangu, jambo la kwanza nitakalofanya nitakuletea viti kanisani. Amen. Unamwambia Mungu saini hapa, ana saini. Unajua anasainije?
Mm.
Anasaini kwenye Mathayo. Lolote tulifungalo wapi? Duniani.
Duniani, mbinguni limefungwa.
Limefungwa wapi? Mbinguni. Na tulifunga mbinguni duniani limefanyaje? Limefunguliwa, si ndio?
Amena.
Amesha saini mwenyewe, si ndio?
Amena.
Inasema Mungu analiangalia neno lake apate. Hamjasoma Biblia. Mungu huliangalia neno lake ili apate kulitimiza.
Kulitimiza.
Si amesema mwenyewe?
Amena.
Nafunga naye, naambia Baba, afya yangu mimi nakukabidhi. Unaenda unafunga biashara. Wanasema hamjaona. Wiki hii hamalizi. Wanashangaa wiki ya kwanza. Mwezi hamalizi, mwezi wa tatu. Mwezi sita hamalizi, mwaka. Duka la kwanza, la pili unapanua.
Unasema ai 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 ai, unaambia ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Namna hiyo.
Amen.
Namna hiyo.
Amen.
Namna hiyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitu ambacho hujui mwanangu ni hiki. Wewe hapo ulipo una Yesu dhahiri. Yaani Mungu yule yule aliyeko na Nabii Joshua ndio huyo huyo naye. Kinachokufanya wewe haumuoni kwa ukubwa ni kwamba haujui tu jinsi ya kumsogelea, haujui jinsi ya kuongea naye. Ndio maana unatakiwa uje ukae utulie, usije na kiburi. Ukaje kwa Yesu huko usije na ujuaji mwingi. Usifanye unajua sana, ungejua sana usingekuja hapa. Ungeenda na ukafungue kanisa. Njoo hapa utulie. Hata kama unajua Biblia umesoma theology, ukifika hapa tulia, kaa chini. Sikiliza mafundisho, fundishwa vizuri. Pewa siri za Mungu vizuri. Ukitoka hapa unakuwa brand new, kitu kipya. Sema kipya.
Kipya.
Sema kipya.
Kipya.
Nakwambia mwanangu, ukishajaza maarifa ya kimungu, ukitokeleza namna hii, wanasema msimuone yule dada vile. Yule dada ana Mungu jamani. Yule dada ana Mungu. Yule dada ana Mungu. Kuna familia leo hii ukisema nataka kuoa pale, unasikia tu hey, umekosa kuoa. Yule dada unataka kumuoa wewe, unamweza wewe? Jamani dada ameokoka. Ameokoka wapi? Yule si wananiliu yule. Wanakutanaga sehemu fulani. Au vitu umeokoka. Unatutia aibu wazazi wako. Amen. Hebu kwa dada uliokoka ambaye unatembea, yaani ukitembea mafuta yanatiririka namna hii. Amen. Ngoja nikupe mfano wa mama mmoja anaitwa Maria Woodworth Etter. Mama Maria Woodworth Etter alikuwa na Mungu kiasi kwamba akiwa anaenda mjini, sema mjini, sema mjini, akipishana na magari, akipishana na watu wanadondoka, hajaombea mtu, anapita tu. Mama Maria anapita tu, watu wanadondoka wenyewe. Akifika stendi, ili watu wajue mama ameingia mjini, vitu kwenye supermarket vinaweza kudondoka vyenyewe vyenyewe. Naona vizuri watu wa Mungu. Niangalie, acheni na watoto, niangalie mimi. Amen. Ili watu wajue mama yuko mjini, yaani hata kabla hajafika mjini, taarifa zinatangulia, upako unatangulia. Vitu supermarket vinaweza kudondoka vyenyewe. Watu wanajua, oho, mama anakuja. Kwa nini usiwe wewe? Kwa nini usiwe wewe? Sinawezekana. Sinawezekana. Inawezekana. Mtafute Mungu kwa bidii. Mimi nasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafuta kwa bidii wataniona.
Amen.
Wewe bidii yako ni ipi? Kufunga huwezi, kuomba huwezi, kwenda kanisani kuwahi huwezi, kushuhudia watu huwezi. Unataka Mungu akuinue kwa kipi ulichokifanya?
Kipi Yesu?
Kipi? Haya, njoni tuombe kwa ajili ya ibada za katikati. Ukija hapa tu miayo. Tadhani umekesha kwenye ngoma za kikabila huko.